Tukisonga mbele ni kwamba Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC imezindua mpango wa kimkakati wa mwaka 2023 mwaka 2028 itakayotekelezwa katika muda wa miaka 5 ijayo ili kukabiliana na changamoto ya ufisadi na vitendo visivyo vya kimaadili nchini. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mkurugenzi mtendaji wa EACC Twalib Mbarak alitoa wito wa kuimarishwa kwa vyombo vinavyohusika na vita vya ufisadi nchini. Huyo hapa Gloria Musimbi na taarifa hiyo.
Katika azma ya kukabiliana na ufisadi humu nchini, Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi imezindua mpango wa mikakati wa miaka 5 katika ukumbi wa mikutano wa KICC jijini Nairobi. Mpango huo wa kipindi cha mwaka 2023 hadi mwaka 2028 utatumika kama mwongozo katika utekelezaji wa mamlaka ya tume. Mpango huu unalenga kuzuia na kuadhibu kikamilifu rushwa na vitendo visivyo vya maadili, kukuza uadilifu na kuboresha uwajibikaji wa kitaasisi katika sekta ya umma na binafsi. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mkurugenzi mkuu wa EACC Twalib Mbarak alibainisha kuwa ili kukabiliana na ufisadi kama nchi, utamaduni wa kisiasa lazima ubadilike, umma lazima ubadili utamaduni wake wa kushiriki katika hongo na taasisi tulizo nazo lazima ziimarishwe.
Public must change its culture. There was a time in this country where citizens decided to arrest policemen taking bribes. It was a short-term instinct, but it happened, and policemen refused to take bribes along the roads. Today, they take it in the open, and even if they look at you and you have any no problem, they'll tell you, "Mzee, hauna kitu kidogo tu uniangalie."
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ambaye aliongoza uzinduzi huo aliwataka wananchi kukashifu ufisadi na kuunga mkono tume ya EACC katika vita dhidi ya ufisadi.
The better agenda if corruption is allowed to thrive. Both the national and county governments bear the consequences of corruption. The war against corruption is about strengthening governance systems in both levels of government in order to seal corruption loopholes and resource leakages.
Kufuatia kuripotiwa kwa kesi 721 za mashtaka, kufuatilia na kurejesha mali zilizoibiwa za thamani ya shilingi bilioni 44.3 na kuepusha upotevu wa shilingi bilioni 34.5 za fedha za umma, mkaguzi mkuu Nancy Gathungu aliahidi kuunga mkono na kushirikiana na EACC katika vita dhidi ya ufujaji wa pesa na utekelezwaji wa mpango huu uliozinduliwa.
Affects trust in government, which in turn undermines governance and democracy. Indeed, it has contributed to the slow progress towards the attainment of our National Development Plan, Vision 2030, and the prioritized agenda of the various administrations. And if we are not careful, we might not achieve the Sustainable Development Goals. The Office of the Auditor General is a critical pillar in the national integrity system, and in discharging my mandate, I play a critical role in combating and preventing corruption, as my work promotes sound financial management and accountable and transparent government.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa EACC Daktari David Oginde alitoa changamoto kwa viongozi wa kidini kuwafundisha waumini na wananchi kwa jumla kuhusu athari za ufisadi na wizi wa rasilimali.
I want to call upon my fellow religious community members, some of who are here, from whichever religion you come, to take a deliberate focus on teaching our members, whether on Sunday or Friday or Saturday or whichever day you meet, on the seriousness of unethical behavior and especially stealing our resources.
Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi imeangazia suala lililoenea la kugushi vyeti vya masomo humu nchini. Tume sasa inatoa wito kwa ukaguzi wa kina zaidi wa waajiri, udhibiti wa ndani wa vyuo vikuu na ufuasi wa viwango vilivyowekwa na taasisi za masomo.
What you would ask Kenyans, which I did during my speech there, is let's forget about these shortcuts, getting rich quickly, getting certificates for which you don't qualify, because all those things are going to get you into trouble. Just recently, we had to take a lady who had got a job, worked for 15 years with a fake certificate. Now, the consequence of that is that we are not only going to prosecute her for the crime of forging a certificate, but she has to refund all the salary that she got for those 15 years. So it puts her into a very difficult situation.
Why get yourself there when you could actually go to school, get your certificate, get your job at an appropriate time, and live your life as a good citizen of this country?
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.